Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma sira yake tunaambiwa kwamba siku moja kuna mtu mmoja alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambusu mjukuu wake Al-Hasan. Yule mtu alivyomuona ile hali, alimsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nina watoto 10, lakini sijapata hata siku moja kuona mzee wangu wala mimi mwenyewe kuwabusu hawa watoto.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni kwamba tunafahamu sote usia wa Qur'ani au usia ndani ya Qur'ani pia na usia ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wazazi wawili kwa nafasi kubwa sana ambayo walioipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana haki tena haki nzito nzito, haki ambazo ni bidi watoto katika hali yoyote. Mtoto hakui katika hali yoyote mbele ya mzazi wake. Ni lazima mtoto mwenye heshima zake na mwenye kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ajitahidi kiasi kikubwa sana kuzitimiza na kuzitekeleza na kuzichunga haki za wazazi wawili. Sasa mimi si msemaji, lakini mkaribishe Sheikh wangu Sheikh Omar Kahange ili aweze kutuzungumzia dakika 5, 6, 7, 8 inshallah aweze kutupa haki za wazazi wawili ndani ya Qur'ani tukufu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kisha kuziomba rehema na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu kwamba Al-Quran huwa manhajul haya, kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha. Tumeanza kuzungumzia kuhusu ndoa. Baada ya ndoa tukaona ikaleta mazao ambao ni watoto. Hao watoto wameshapatikana sasa, wanaitwa sasa wazazi. Wameshatoka katika hii hatua ya kuwa wanandoa, na kisha Mungu ameshawapa sasa zao na ni wazazi. Hao wazazi wana haki zao. Ndicho ambacho tunataka tuzungumze, huququl walidaini fil Quran, haki za wazazi kama zilivyotajwa ndani ya Qur'ani takatifu. Nianze kwa kusema kwamba wa kwanza kabisa ambaye ndiye mwenye haki zaidi kuliko yote hapa duniani ni Allah tabaraka wa taala. Baada ya haki ya Allah ndipo zinafuata haki za wazazi. Na mwanzo wa nukta yetu tutafungua pale kupitia surati Isra 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, amehukumu Mola wako asiabudiwe yeyote, msimwabudu yeyote isipokuwa yeye peke yake, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Muabudiwa au anayestahili kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Ama kuhusu wazazi wao ni kufanyiwa ihsani, na hii ni kuonyesha haki ya kwanza waliokuwa nayo wazazi. Ihsani hii, nukta ya kwanza, inabeba kitu tunaitwa ataa, kuweza kuwatii wazazi. Hii ni sehemu ya wema ambao tunawafanyia ikiwa ni haki yao, mpaka ikaenda Mwenyezi Mungu akaeleza, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ikiwa mmoja wao atafikwa na uzee, utu uzima, au wote wawili kabisa, na uko nao, kuna mambo Mwenyezi Mungu ameelekeza akasema, fala taqul lahuma uf. Kulingana na mazingira, mtu anapofikia utu uzima Hufikia wakati akageuka kama mtoto. Usije ukamwambia hata yani jambo la kuuna ambalo labda huenda likawachukiza. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, uwasemeshe maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu mtazamaji, utaona katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi anavyoonyesha haki ya kwanza kabisa kwa wazazi ni kitu tunakiita ataa, uweze kuwatii wazazi na uwafanyie wema, na inaenda mbali zaidi hata ile kuwakemea, hata kama wamekuudhi kama binadamu, wewe hujaruhusiwa hata na sheria kwamba na wewe sasa unatakiwa uweze kurudisha. Nini unachotakiwa? Qur'ani inaendelea kutueleza wakhfid lahuma janaha dhul, atawadhu. Sasa unatakiwa uonyeshe unyenyekevu, kwamba wainamishie bawa la unyenyekevu, jishushe, jishushe kabisa kabisa, ujishushe. Ndio mpaka imeonyeshwa kwamba bawa la udhalili ulishushe lije chini kabisa, minarrahma, ambalo linatokana na kuwaonea huruma. Ufikirie wazazi hawa wawili baada ya Allah tabaraka wa taala ndio ambao wamekuzaa, wamepata tabu kwa ajili yako. Wakati mwingine ilifika hatua wanatafsiri maumivu yako, ni wao wanaotoa tafsiri kwamba huyu anaumwa sasa hivi, ndio wanaotafsiri huyu mtoto anahisi joto, huyu mtoto ni kadha. Ni hawa ndio waliokesha kwa ajili yako mpaka umefikia hapo, na wewe sasa unaonekana mjanja wa mjini, lakini kuna watu walipata tabu kwa ajili yako. Wewe huna cha kuwalipa, bali unachotakiwa onyesha tawadhu, wafanyie ihsan. Hawa ni watu muhimu katika maisha haya ya dunia. Na kabisa lingine, addu'a, uwaombee dua. Allah anasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, useme ewe Mola wangu, naomba uwarehemu wazee wangu, waonee huruma kama walivyonilea nikiwa bado mdogo. Utaona ndugu mtazamaji, Allah jinsi ambavyo anavyoonyesha haki waliokuwa nayo wazazi juu ya watoto wao. Hakika ni haki kubwa mno, ni haki ambayo ni hali ya juu kweli kweli. Na ukizunguka ndani ya Qur'an katika sura mbalimbali utakuta zimekuja aya zinazogusa kuhusu haki za wazazi katika sampuli mbalimbali. Ukihama ukaenda Luqman, ukienda Luqman 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kadhalika akisema, wawasaina al-insan biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusu wazee wake. Alivyosema kwa wazazi wake tumemuhusia nini? Utaona ukirudi katika aya zingine, na ndio kama niliyotangulia inatafsiriwa katika aya hizi zingine, kuwafanyia ihsan, kuwafanyia mambo mbalimbali. Hapo baina qausain kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana. Baada hapo akatajwa mama, ikaja ikaonyesha hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amechukua mimba yake kwa tabu, tabu juu ya tabu. Na wote hapa watakuwa ni mashahidi. Mke wako akisha beba mimba, wengi wao wiki ya pili au wiki ya kwanza tu lazima mabadiliko yaweze kutokea. Wakati mwingine inaanza kutokea hata vyakula anaanza kuchagua. Unaweza wewe kama baba au kama mume kujitahidi kwamba leo sasa nataka leo nimtafutie mke wangu, wanasema kidali au kitu cha maana, unafikisha pale na kwamba toa toa toa, kianuka. Wewe umehangaika kwa tabu kweli kweli, na huenda umekopa na kopa, lakini sababu nini? Tayari ana kiumbe. Hiyo ni nini? Ni wahani hiyo.
Mara anakula kitu kizuri anatapika. Na kama ilivyo wewe mume ukishaona vile na unajua wala hukasiriki, unajua hii ndiyo kawaida, lakini yeye anapata tabu kweli kweli. Utaona mambo haya au katika hali kama hizi, jinsi anavyosumbuka kwa sababu ya ujauzito. Allah naye akaonyesha thamani ya mama. Na ukitaka kuona hivyo, hebu nikurudishe katika tafsiri aliyoifasiri Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambaye imethibiti katika Sahihi Bukhari kupitia kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arwah, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume akauliza swali akasema, man ahaqu nasi bi husni sahabati ya Rasulullah, mimi naomba kuuliza, katika watu wote nani ana haki zaidi kwangu nimfanyie wema? Mwenye haki zaidi juu yangu ni nani? Qala ummuk. Mtume alichomjibu alimwambia mama yako. Mama yako amepata dabu kubwa sana, mfanyie wema mama yako. Qala thumma man, kisha akauliza ni nani tena? Mtume alichomjibu akamwambia qala ummuk, akamwambia tena mama yako. Bado jamaa hajaridhika, akauliza qala thumma man, kisha nani tena ya Rasulullah? Qala ummuka. Mtume tena mara tatu anathibitisha, namwambia mama yako. Yule bwana akasema qala thumma man, kisha nani tena ya Rasulullah? Hapo mwisho ndio qala thumma abuka, kisha baba yako. Hapa ile wahanan ala wahan, ile tabu ya mimba aliyobeba mama, Mtume anaonyesha sasa ule uzito, anaitafsiri waziwazi kuonyesha mama ana daraja iliyo kubwa mno. Maana yake katika 100% mama ana 75%, baba 25%. Na ndio maana kiuhalisia, laiti kama una zawadi kwa mama na baba, una shilingi 10,000, mama na haki ya shilingi 7,500, baba shilingi 2,500. Lakini kulingana na mila na desturi na watu jinsi walioeleka, hata mama anakwambia bana, mpelekee zaidi baba yako, ili alimradi mambo yaweze kuwa sawasawa. Kwa hali kama hii, ndugu zangu wasikilizaji, hakika haki za wazazi ni kubwa, na yeyote ambaye atakayekufa hali ya kuwa hana ridhaa za wazazi, huyo mtu ameangamia.
Tupo katika fakra inayosema kwamba haki za wazazi wawili. Tukiangalia haki za wazazi wawili zimezungumzwa nyingi sana, lakini naweza nikasema hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazisisitiza hizi haki, basi hii ni moja katika qiyam insania, yani ni ule ubinadamu, tabia za kibinadamu. Lakini sio binadamu tu, hata tukiangalia wanyama wakati mwingine wanao kuona kwamba hawa ni wazazi wao, wanawakimbilia, wanafanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anatuamrisha, lakini ukivirudi katika tabia unavikuta kwamba ni vitu ambavyo mtu amekuwa natured au anatakiwa akuwe navyo vitu kama vile. Lakini pia vitu kama hivi wanasema kila kitu kina, kila action ina reaction. Ili upate hizi hukuk lazima wewe pia uwe na wajibati. Yani mzazi, hizi hukuk haziwezi zikakufata tu, pamoja na kwamba Mungu amezitengeneza, lakini wakati mwingine unaweza ukaweka mazingira ambayo ikapelekea haki zako zipungue au zisitekelezwe. Kwa maana ya kwamba wazazi tunahitajika pia, pamoja na kuangalia kuna haki zetu, tufanye yale ambayo halaka iliyopita wameyazungumza, kwa maana sisi tunawajibika kuwafanyia tarbia nzuri, kuwafundisha watoto wetu, kuwajulisha umuhimu huu, ili na wao waje kurudisha hizi haki kwetu sisi. Kwa hiyo pamoja na haya yote, tuwafanyie wazazi haki, tuzungumze nao maneno mazuri, tuwaombee dua, tuwafanyie istighfari baada hata ya kuondoka hapa duniani, kwa sababu pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alihimiza hilo, akasema kwamba yafaa kumfanyia mzazi wako istighfari katika haki ambazo zimebaki baada ya mzazi wako kuondoka. Lakini pia pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kutuonyesha kwa maana kwamba unaweza pia ukaweza kumfanyia wema mzazi wako baada ya kuondoka Kwa kumfanyia kadhaa kwa baadhi ya ibadati ambazo alikuwa bado hajazifanya. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukamlipia madeni yake. Yote haya ni katika wema ambayo si kwa maana lazima uwepo wakati ambapo mzazi wako yuko hai. Kuwaunga jamaa ambao mzazi wako alikuwa nao karibu katika kufanyiana wema. Lakini huyu ni mzazi aliyefanya wema ambaye pia yuko katika upande wa malezi ya Kiislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatusahaulisha, bali ametuambia hata mzazi ambaye wakati mwingine anakwenda kinyume na wewe, kwa maana kwamba hayupo katika ile itikadi inayofanana, akakulazimisha kufanya baadhi ya mambo, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kwamba katika hayo makosa ambayo wanakufanyia au wanakuingiza wazazi uyafanye, ambayo hayapo katika dini, wanakuingiza katika shirki, usiwakubalie. Lakini bado tunatakiwa wasahibuhuma fi dunya maarufa. Sasa sembuse leo mzazi wako anafanya jambo dogo tu ambalo halimtoi hata katika dini, unaanza kumtukana matusi, unaanza kumkimbia, unakata mawasiliano. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hapa, hata kama atakulazimisha kufanya jambo ambalo la shirki, wewe usimtii tu katika lile jambo, lakini bado unahitajika kumfanyia wema mzazi wako. Kwa hiyo wazazi au vijana, watoto, tuwe na hima ya kuwafanyia wema wazazi wetu, na wazazi tuonyeshe wakati wazazi wetu pia wako hai, tunawafanyia wema wazazi wetu, ili watoto wajifunze kwa kuona, ala, kumbe wazazi wetu wana wazazi wao wanakwenda wanawafanyia wema, wanafanya hivi. Kwa hiyo na wao pia wataanza kuiga wakati nyinyi mko hai mnawafanyia vile. Kwa hiyo kwamba tulijenge hili, na hizi ni kiamu ambazo zinatakiwa tuzirithishe kwa vizazi vyetu vinavyokuja, ili tuweze kuwa katika jamii ambayo iliyokuwa bora.
Bila shaka tumefaidika vizuri na tumesikiliza vizuri, natazama vizuri. Qur'ani ndiyo manhaj, utaratibu wa maisha.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, leo nimeonelea tupitie kidogo katika Qur'ani tukufu na tupitie katika Surati Quraish. Surati Quraish hii ni sura iliyopo katika juzu amma ambayo inaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hii ni Surat Quraish ambayo ilikuwa inawaelezea watu wa Quraish, na sura hii inakumbusha neema kubwa ambayo aliwapatia watu wa Makka, Makuraish wa Makka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha neema hizi ili waweze kurejea kwake. Kama inavyoeleweka, mji wa Makka kabla ya neema hii ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na ujangili, ulikuwa na kila aina ya dhulma zinafanyika pale, na kwa kuwa kulikuwa na Alkaaba pale na watu walikuwa wakienda, walikuwa wakipata madhila mbalimbali. Na hata ilifika wakati Mfalme Abraha aliwahi kutaka kwenda Maka pale kwa chuki zake, kutaka kuibomoa Alkaaba baada ya kuona kwamba watu wa Maka pale wanapata hadhi, na yeye akaona wivu ule akataka kuibomoa Alkaaba. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotueleza katika Surat Al-Fil kwamba Abraha alipotaka kuibomoa Alkaaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliilinda Alkaaba na jeshi lile liangamizwa kwa ndege ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma, na kutoka pale Alkaaba na mji wa Maka kwa jumla ukapata hadhi ile ya kuwa na heshima kubwa na amani na utulivu. Na hadhi hii iliwafanya watu wa Maka wawe na ile hadhi ambayo kwa sasa hivi inaitwa ni hadhi ya kidiplomasia, kiasi ambacho popote wanapokwenda walikuwa wanapata ulinzi na usalama. Na ndio maana watu wa Maka kutokana na amani ile wakawa na uhuru la kusafiri wakati wa kusi na kaskazi kwenda katika nchi mbalimbali kufanya biashara. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Quraish anawakumbusha watu wa Maka kwamba neema hii ni neema kubwa, na kwa neema hii mnapaswa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya amani na utulivu. Lakini pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anawakumbusha watu wa Maka neema ya chakula.
Kama inavyoeleweka, mji wa Maka ni mji ambao una milima na majabali, mji ambao ni ukame, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuenemesha mji wa Maka kwa vyakula mbalimbali. Kwa hivyo hii nayo ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha watu wa Maka kwamba kwa neema hii wanapaswa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokana na mafundisho haya yaliyopo katika Surati Quraish, ni mafundisho kwa sisi Waislamu wote kwa jumla na wanadamu wote kwa jumla kwamba neema hii, neema ya amani na utulivu, neema ya chakula ni neema ambazo tunapaswa kuzishukuru, na kwa kumshukuru aliyezileta neema hizi, na kwa maana hiyo tumwabudu na tumwelekee yeye ili tuweze kuwa na maisha yenye ustawi na maisha ambayo ni bora, ambayo yana hadhi ya mwanadamu na utu wake.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Lakini kuna kipindi na zote katika vipindi hivyo sasa Shia wakawa na hamla. Hamla yenyewe kuna mmoja aliletwa hapa.
Ukisema hamla watu wa kawaida wanaelewa nini?
Yaani hamla ni kama kampeni maalum ya kuingiza kitu. Sasa kipindi hicho kama nakumbuka aliletagwa hapa akawa ni waziri wa ndio ukweli na inafahamika
Rafsanjani.
Rafsanjani. Rafsanjani alikuwa ni ndio balozi wa Irani, alikuwa ni Rafsanjani wakati huo Tanzania.
Tanzania.
Yule bwana alikuwa na kazi kubwa sana. Alitulia, akasema ni cool down, wanasema vijana, akaanza kufanya kazi. Na alifanya kazi kubwa sana hata kwa mashehe zetu wakubwa, mashehe wakubwa wote alianza urafiki nao, akaanza kuwa anawavuta nyumbani kule takriban na kadhalika. Mashehe nikisema sio kwamba mashehe wakubwa wenyewe wazee kabisa, wazee wa mjini. Lakini Allah alijalia ukweli wazee wetu wote wale ambao hawa walishtukia hilo. Mashehe wote, kina Sheikh Junaidi, kina Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, kina Sheikh Kasim Juma, kina Sheikh yani karibu mashehe wote hapa ni mashehe zetu wale. Walikuwa wanakwenda kule, balozi anawaalika anakwenda. Lakini siku moja unaona hizo ni habari zinazungumzwa kwamba katika kutaka kuswali alianza kupenyeza vile vijiwe vile na kuelekea maeneo mengine.
Karbala.
Wale wazee wakafanya nini? Wazee wakashtuka. Unaona? Kina Sheikh Nuruddin Hussein wakashtuka. Kina Sheikh Junaidi wakashtuka kwamba hawa watu sio hawa. Wazee walistuka kabisa, wakashtukia wale watu, hawa watu sio. Sasa ile hamle ilikuwa ni mkakati maalum, vamizi maalum. Kwa sasa waliona kwamba Arusha ilikuwa ndio katika moja ya senta zao zilikuwa ni Arusha.
Kubwa kubwa.
Senta kubwa ilikuwa iko Arusha. Na wakati ule mimi nakumbuka Arusha alikuwa kuna masheikh wawili, masheikh kuna Sheikh Kisiwa, Sheikh Simba, Sheikh Shabani.
Sheikh Shabani.
Unaona ni watu ambao masheikh mimi hao mimi nimesoma nao mimi. Hao mimi nimesoma nao mimi Markaz. Na tukamaliza pamoja.
Walisoma markazi wale?
Walisoma Markaz. Walisoma Tanga, lakini walikuja katika ile unajua Markaz ilikuwa ndio wakati huo ndio ilikuwa ndio chuo cha kupitia tena huko ni Markaz.
Tamta kwanza.
Markazi ya ng'ombe ikiitwa chuo kikuu, hata jina liliandikwa pale chuo kikuu.
Chang'ombe. Chuo kikuu pale. Kwa hiyo Sheikh Simba, Sheikh Shabani, unaona?
Nadhani nikwambia neno markazi ilikuwa na tafsiri yake ile jina.
Wote walikuja eh?
Shabani, Simba, Kisiwa.
Isi.
Mimi nakwambia nimesoma na Gorogosi mwenyewe. Tumesoma darasa moja pale ile ya Chang'ombe pale mpaka mwaka wa tatu tumeweza mtihani tumefanya pamoja, tumemaliza pamoja, unaona ndio akaja akaenda wapi?
Gorogosi mimi nimemsomesha katika marhala zake, katika wanafunzi wangu. Gorogosi mmojawapo
Akaenda Misri. Sasa wakati ule labda na mimi niongeze ya Arusha jinsi ilikuwa Arusha ni kituo kikubwa. Kuna Mwarabu wa Kimisri Sheikh Ali.
Ndio.
Sheikh Ali alipelekwa kule wapi?
yule mvuta sigara
Yule mvuta sigara Sheikh Ali alipelekwa, ndio yaani wanafungua kile kituo, akaenda Sheikh Ali wa Kimisri yule.
Kwenye ndio.
Na alipokwenda Sheikh Ali wa Kimisri ilikuwa niende mimi. Mimi sasa nimemaliza na mimi markazi pale. Nikakosa safari ya kwenda Misri kwa dharura ambayo ndio watu yaache jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa mimi niende Misri, lakini sikuenda, kuna sababu maalum ilitokea, mimi nikasema wakanibana, nikaa baki markazi pale. Wakaniombea ruksa mimi ndio niende. Mimi ningeenda Arusha, yaani balala mimi labda ningenikuta. Na sasa mimi ningeenda Arusha kabla yote nilikuwa niende ni mimi. Unaona, mshahara shilingi 4,000 na zilitajwa wakati zikawa ni nyingi sana. Muhammad Abdul Wahid akaniombea pale, nikaenda ubalozi wa Misri. Ile confirmation sasa ya Misri ya nani ya Arusha na Dar es Salaam ikaharibika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikataa. Unaona, kila akipiga zile radio calls na nini, mawasiliano namna kwamba tayari aje ili niwe mkalimani wa Sheikh Ali hapo. Sasa sijaenda Arusha mimi. Unaona, lakini ilivyokatika ile nafasi ile mimi nikaikosa, ndio nikabidi nikabaki markazi pale, nikaa ninafanya kazi pale markazi. Nilifanya kazi mwaka mzima pale.
Unaona? Mara mwaka mzima Yaani kusomesha ile tahdhiri, kupika pika chai kidogo, sekretari mdogo mdogo pale.
Kusomesha.
Nimefanya pale mwaka mzima shekhe wangu. Lakini kwa ombi la yule Sheikh Abdul Wahid Ahad akanipenda tu na Sheikh Jabir Said Khudair. So wewe kaa hapa hapa wewe. Ndio mwaka uliofuatia nikapata chance ya kwenda wapi? Ya kwenda mimi interview sikufanya. Mimi nilienda kibabe babe tu. Sheikh Abbas Makbuli alikuja pale, alipokuja Sheikh Abbas Makbuli pale markaz na kile chake ndio namuona Sheikh Abbas ndio huyu. Unaona Muhammad Abdul Wahid akasimama na joho lake lile. Ya Sheikh Abbas, ashhadu bi anna Abdullah Salih Ramadhani Sheikh uridu an yadhhaba ila, basi leta vitu vyake vikatolewa pale pale, mimi nika sikufanywa interview. Jina likafanya nini? Nikatoka mwaka 2000 nikasafiri. Kifupi ni hivyo. Sasa nasema hivi mimi kwamba pale palikuwa na hawa watu, nilipokuwa mimi sikwenda sasa. Ndio baadaye alikwenda nani? Kisiwa na Sheikh Shaban na Sheikh Simba
Shaban Simba
Kwenda Arusha.
walienda pale walienda Arusha.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Na wakati itikadi ndio kitu cha kwanza ambacho kijana atakiwa afunzwe nacho ili kiweze kumuongoza katika maisha yake. Qur'ani katika Surat Al-Kahfi inapoelezea habari ya vijana, Qur'ani inasema kwamba innahum fityatun amanu birabbihim. Hawa ni vijana kwanza wamemwamini Mola wao. Sasa tujiulize, vijana wetu leo sisi wanamwamini Mola wao? Wanaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na kwamba mwongozo wake ndio unaotakiwa ufanye kazi katika maisha?
Anamjaza itikadi sahihi kijana na kumwambia, ewe kijana, kaa tayari nikuelekeze. Neno la kwanza analomwelekeza, ihfadhillaha yahfadhuka.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende.